Kalaamu Salaf, ilmun nafi' wa manhajun wadih. Kalaamu Salaf pamoja na wema.
Ama yale ambayo ameyadai Sheikh Aweso kwamba yalikuwepo na amefanyika, Mtume alayhi salatu wassalam ameyafanya hayo, tuyatizame hoja zake moja baada ya nyingine, na tulieleza kwamba tutajibu kwa ijmal na tunajibu sasa kwa tafsiri. Kwa ujumla tunarudia tena kwamba hadithi alizotolea istishhadi sehemu kubwa ni hadithi dhaif ambazo hujja haisimami kwa kupitia hadithi hizo, na ama zile ambazo zimesihi hazipo katika mahali pa mzozo. Alhadithu alawwal, hadithi ya kwanza ambayo ameanza nayo ni hadithi ya Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu, anna raf'a sauti hina yansarifu an-nabi hina yansarifu an-nasu min al-maktubati kana ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kwamba kunyanyua sauti kwa dhikri, ina raf'a sauti bidhikri, kunyanyua sauti kwa kumtaja Allah wakati alipomaliza Mtume, wakati wanapomaliza watu swala katika swala zile swala za faradhi, jambo hilo lilikuwa likifanyika zama za Mtume alayhi salatu wassalam. Kisha yeye akasema maneno yake kwamba jambo hili kwanza amechanganya baina ya mambo mawili, na hii ndio ada ya watu wa ahlul bid'ah, yani yajma'una baina al-muftariq wa yufarriquna baina al-mujtami', wanakusanya yale mambo ambayo hayafanani na wanatofautisha baina yale ambayo yanayofanana. Yudkhilun Sha'ban fi Ramadhan. Kwa nini? Kwa sababu hadithi ya Ibn Abbas inazungumzia jambo jingine, na hata mwenyewe ukiona wakati anataja anasema hakika kunyanyua sauti kwa dhikri kulikuwepo. Alafu baada ya hapo katika maelezo yake unamsikia anatoa maelezo ya kwamba kunyanyua sauti kwa pamoja, ikawa imamu ananyanyua sauti na watu wanaitikia. Ndio maana tukasema sasa hadithi hii ni hadithi sahihi, ameipokea al-Imam Al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, kadhalika al-Imam Muslim. Lakini hadithi hii inatujulisha ya kwamba inafaa kunyanyua sauti kwa kumtaja Allah baada ya swala, kufanya dhikri, na jambo hilo sisi tunalifanya baada ya swala. Tutasikia watu wakisema Allahumma anta salam wa minka salam, kwanza astaghfirullah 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 mara tatu tuisikia kwa sauti, Allahumma anta salam, na dhikri nyingine zasikika watu wakifanya. Kwa hiyo jambo hili lilikuwepo, na hapa si mahali pa mzozo. Mahali pa mzozo baina ya Ahlus Sunna wal Jamaa na Asufia, mahali pa mzozo ni je kuileta sasa kuzileta hizo adhkar kwa sauti ya pamoja, bisauti aljamai, kama imamu aleta na maamuma wanaitikia la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu huwa yuhyi wa yumiitu wa ala kulli shay'in qadir, kama wanaofanya katika swala alfajiri mathalan. Ule utaratibu wa kuleta kwa sauti ya pamoja, jambo hilo halipo, jambo hilo ni bid'a. Ama kunyanyua sauti tu, jambo hilo lilikuwepo, lakini si kwa pamoja. Kwa hiyo hadithi aliyoileta ni hadithi sahih, lakini haipo katika mahali pa mzozo. Sawa sawa, istadalla bilhadithi sahihi, lakini fi ghairi mahali nizaa. Na ukimsoma Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala katika Fathul Bari juzu ya pili ukurasa wa 326, baada akiwa anaisherehesha hadithi hii akasema waqala an-Nawawi, na amesema al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala Sheikh al-Madhhab, hamala ash-Shafi'i hadha al-haditha ala annahum jaharu bihi waqtan yasiran liajli ta'limi sifati dhikri la annahum dawamu ala al-jahri bihi walmukhtaru anna al-imama wal-ma'muma yukhfiyani adh-dhikra illa in ihtija ila at-ta'lim. Anasema amesema al-Imamu an-Nawawi ya kwamba al-Imamu Shafi'i ameitafsiri hadithi hii ya kwamba hao masahaba walikuwa wakidhihirisha hiyo dhikri katika wakati mchache, wakati fulani, jambo lililofanya wakaliacha, hawakudumu nalo, na walifanya hivyo kwa ajili ya kuwafundisha wengine namna ya kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sio kwamba wao walidumu juu ya kulifanya jambo hilo siku zote katika kudhihirisha, hawakufanya hivyo. Anasema wal mukhtaru, na kauli yenye kuchaguliwa, Nawawi anasema hivyo, wal mukhtaru, na kauli yenye kuchaguliwa, anna al-imama, kauli ambayo ameichagua ni kwamba imamu wal maamum pamoja na maamuma wote hao wawili wataficha, yukhfiani dhikri, wataificha dhikri, hawatanyanyua sauti kwa dhikri zao, illa in ihtija ila ta'lim, isipokuwa pakihitajika kwa ajili ya kuwafundisha. Kuna watu hawajui, inaweza kufanyika, lakini ni mara chache, sio juu ya kudumu kwenye jambo hilo. Wala ajabu ni kwamba ukitizama katika misikiti ya Sufia jambo hili linafanyika sana miaka na miaka, pamoja na kwamba hizo adhkari zinazofanywa pia watu hawazifahamu kwa njia ya usahihi. Ukizisikiliza, yani uko kudhihirisha kwao pia wala hakuna manufaa katika taalim.
Hakuna manufaa ya kuwafundisha usiojua, bali ukienda katika vyuo ambavyo wanasomesha ilmu, katika vyuo vyao ambao wanasomesha ilmu, wale ni wanafunzi na wanajua hizo adhkar, lakini pamoja na hivyo baada ya swala watakuwa wanaleta. Kwa hiyo utaona kwamba kile ambacho kinaelezwa si ambacho wanakifanya. Kwa hiyo jambo hili kama anavyoeleza Imamu Nawawi linatakiwa na lifichwe na lisifanywe kwa njia ya kudumu, isipokuwa na hata hiyo mara chache pia liletwe ikiwa itahitajika. Kwa hiyo hadithi ya Ibn Abbas siyo hujja ya kwamba itafaa kuleta dhikri bisauti aljamai. Ama hadithi ya pili ni hadithi kutoka kwa Al-Aswad Al-Amiri kutoka kwa baba yake, qala sallaitu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam al-fajr falamma sallama inharafa, kisha akasema wa rafa'a yadayhi wa da'a. Niliswali pamoja na Mtume alayhi salatu wasallam sala alfajiri, alipomaliza alimili, inharafa, alipondoka kidogo, aligeuka upande, kisha akanyanyua mikono yake na akaomba. Hadithi hii akaitaja mwenyewe shekhe ya kwamba amepokea al-Imam Ibn Abi Shayba, na ni kama alivyosema amepokea al-Imam Ibn Abi Shayba, kadhalika Ibn Hazm ameitaja katika al-Muhalla hadithi hii, lakini hadithi hii haina ziada wa rafa'a yadayhi wa daa. Hadithi hii imeishia sallaitu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam al-fajr falamma sallama inharafa, imeishia mpaka hapo. Alipotoa salamu aligeuka upande. Ama habari ya kwamba alinyanyua mikono na kuomba, ziada hii haipo, ziada hii haipo katika hadithi. Ni ziada ambayo baadhi ya wanachuoni wameitaja tu, lakini bila sanad, kama anavyotaja al-Imam al-Mubarakfuri rahimahullahu ta'ala akitaja hadithi hii akasema alhadithu rawahu Ibn Abi Shayba fi musannafihi kadha dhakara ba'd al-a'lam, kama hivyo wameitaja baadhi ya wanawachuoni hadha alhaditha, hadithi hii bighairi sanadin, pasi na sanad, wa azahu ila almusannaf, na wakaiegemeza kwa musannaf ya Ibn Abi Shayba. Qala walam aqif ala sanadi, na sijawahi kuona, bado sijapata sanadi ya hadithi hii. Kwa hadithi hii katika musannaf ya Ibn Abi Shayba, lakini pasi na ziada hiyo ya kusema wa rafa'a yadayhi wa daa. Tayib, na tujalie sasa, tujalie kwamba ingekuwa hadithi hiyo ipo na hiyo ziada pia ipo ya kwamba alinyanyua mikono yake na akaomba. Pamoja na hivyo ingekuwa ni hivyo, bado ingekuwa hadithi hii haina ushahidi wa kuomba dua au kuleta dhikri kwa pamoja, bali ingekuwa hadithi hii ni ushahidi wa kwamba inafaa kudhihirisha, inafaa kuomba dua baada ya swala, lakini ama kuomba kwa pamoja bisauti aljabai hakuna ushahidi wa hilo, sababu hadithi hii inaonyesha kwamba alinyanyua mikono akaomba, lakini je, aliomba kwa sauti? Hilo halijatajwa katika hadithi, pamoja na kwamba tumesema ziada hiyo pia haipo katika hadithi. Kama yeye anaweza kuthibitisha, vitabu vya hadithi vinafahamika, ataje rakam namba ya hadithi na watu wa Waislamu wapate kufahamu. Kadhalika hadithi nyingine ambayo ameitolea hujja ni hadithi kutoka kwa Muhammad ibn Abi Yahya al-Aslami qala raaitu, yani kwa sanadi yake hapa tunachukulia pale kuanzia yeye, anasema raaitu Abdullah ibn az-Zubair wa raa rajulan rafi'an yadayhi bid'awat, nilimuona mimi Abdullah ibn Zubair na alikuwa yeye hali ya kuwa yeye amemuona mtu amenyanyua mikono yake akiwa anaomba dua, kabla an yafrugha min salati, kabla hajamaliza kutoka kwenye swala yake, kabla hajamaliza kutoka kwenye swala yake. Anasema falamma faragha minha qala, alipomaliza katika swala yake akasema inna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lam yakun yarfa yadayhi hatta yafrugha min salatihi. Kwa Mtume alayhi salatu wasallam alikuwa hanyanyui mikono yake kuomba dua, yani ndani ya swala hafanyi hivyo mpaka amalize swala yake, mpaka atoe salamu. Tayib, hadithi hii ni hadithi dhaif, amepokea Imam At-Tabarani na ni hadithi dhaif kwa sababu ndani yake kuna mtu akiitwa Fudail ibn Sulaiman, amedhoofishwa na wanawachuoni wengi kama Ibn Ma'in amesema laysa bithiqa. Kadhalika katika riwaya nyingine amesema laysa huwa bishai wala yuktabu hadithu, wala hadithi zake haziandikwi, yani la lilihtijaj wala lilitibar. Kadhalika amesema Salih Jazara akimzungumzia mtu huyo akasema munkarul hadith. Kadhalika al-Imam Abu Hatim akasema yuktabu hadithu wa laysa bilqawi. Al-Imam An-Nasai pia amesema laysa bilqawi. Almuhim mtu huyo hayuko sawa. Kwa hiyo kasoro ya kwanza ni kwamba kuna mtu dhaifu na tumemtaja hapo ambaye ni Fudail bin Suleiman, na kasoro nyingine katika hadithi Muhammad ibn Abi Yahya huyu hajamdiriki, hajamuona, hajamdiriki kwa maana hajawahi kukutana na Ibn Zubair kama anavyoeleza baadhi ya wanawachuoni. Kurejea katika vitabu vya Ilal Za hadith utayaona hayo. Lakini pamoja na hivyo pia tujalie kwamba hadithi hii ingekuwa imesihi sasa kwamba hakuna shida kweli, hadithi hiyo ni sawa kwamba kuomba dua si ndani ya swala, ni nje ya swala, bado hapata kuwa na ushahidi wa kuonesha kwamba inafaa kudhihirisha dua kwa pamoja, imamu anaomba na maamuma wanaitikia, au imamu anafanya adhkari na maamuma wanaitikia, bado hakuna ushahidi, sababu hadithi inaonyesha kwamba Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa haombi dua isipokuwa baada ya swala, ama ndani ya swala alikuwa hanyanyui mikono. Bali hadithi hii ukiitizama vizuri iko dhidi ya yale ambayo anayadai shekhe huyu, kwa sababu sisi tunajua pia kwamba hadithi ni sahihi kwamba kumbe kunyanyua mikono ni baada ya swala. Maana yake nini? Maana yake ukiwa ndani ya swala haifai kunyanyua mikono. Hapa tunafahamu ya kwamba ule utaratibu kufanya ibada ni lazima uendane na namna alivyofanya Mtume alayhi salatu wassalam, na ndio maana sasa utaona kwamba Mtume alayhi salatu wassalam katika swala alikuwa akiomba dua, tunajua si baada baina sajidatayn kuna kusema rabbi ighfirli warhamni, na imekuja ziada pia wajburni wahdini warzuqni, ile ni dua. Kadhalika katika tashahudi pia kuna kuomba dua, mtu anaomba anachokitaka katika tashahudi. Pamoja na hivyo Mtume alayhi salatu wasalam hakunyanyua mikono. Kunyanyua mikono na katika adabu za kuomba dua kunyanyua mikono, lakini hajanyanyua katika dua. Lakini ukirejea katika swala ya kunuti, Mtume alayhi salatu wasalam alinyanyua mikono, na hii ni dua na ile kule ni dua, lakini kuna sehemu kunyanyua, kuna sehemu kunyanyua. Kwa ni jambo la kiibada, kwa sababu al-aslu fiha at-tawqif, msingi ni kuzingatiwa katika ibada. Watu hawatofanya ibada isipokuwa hiyo imethibiti maelekezo yake kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo hapo tutafahamu ya kwamba kama ndio hivyo basi, muda wa kuwa Mtume alayhi salatu wasalam aliswali yeye na masahaba wake na hawakunyanyua mikono baada ya swala, wakaomba kwa pamoja, ikawa Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu anaomba mathalan na wengine wanaitikia, au Mtume alayhi salatu wasalam anamwambia Abu Bakar tutilie Fatiha hapo, anasema al-Fatiha, alafu masahaba wengine waitikia, watu waomba. Jambo hilo hawajalifanya. Kwa hiyo muda wa kuwa hawakulifanya, na sisi tunatakana tusikilizike na hivyo. Kama waliomba baada ya swala, waliomba, je, waliombaje? Waliomba kwa pamoja kama vile ambavyo wanafanya ndugu zetu? Kwa hiyo wasituambie tu kwamba ni jambo la kheri, na ni katika adabu kama tukithibitisha mfano kwamba kuomba dua baada ya swala ilikuwa inafaa. Maana muda wa kuwa inafaa katika adabu ni kunyanyua mikono. Tawaambia pia katika swala imethibiti kuomba dua baina sajidatain na imethibiti kuomba dua katika tashahud, na miongoni mwa adabu ni kunyanyua mikono, lakini Mtume alayhi salatu wasalam hakunyanyua. Na katika swala ya kunuti, katika wakati wa kuomba kunuti akanyanyua. Kwa nini ametofautisha pale na hapa? Anajua Mtume alayhi salatu wasalam jambo la ibada ni taabudhi mahd. Kwa hiyo haitakikani watu kutia akili zao. Kaona muda wa kuwa swala ya Isha watu wanasoma kwa sauti na ni rakaa nne, basi na swala ya alfajiri maalam na yenyewe inaswaliwa usiku tena kwa sauti, basi na yenyewe nitaswali rakaa nne. Hakuna utaratibu huo. Watu lazima wajifunge na kile ambacho amekuja nacho Mtume alayhi salatu wassalam. Ala kulli hal, hadithi hii sio sahihi, na hata ingekuwa ni sahihi bado haiwezi kuunga mkono kile ambacho shekhe amestadili kwacho. Kadhalika hadithi nyingine ambayo ameitegemea ni hadithi ambazo zinaonyesha kwamba, sababu anasema katika kuomba dua kwa jamaa anaweza akawa yeye ni muovu lakini akapatikana mtu mwingine ambaye ni mwema. Naam, na tushaeleza kwamba zama za Mtume alayhi salam hili analolisema pia lilikuwepo. Pamoja na hivyo Mtume alayhi salatu wasalam hajaomba dua kwa jamaa na watu wakawa wanaitikia hivyo baada ya swala tena kwa pamoja, hakufanya hivyo. Kwa hiyo hapo hakuna hujja. Kwa hiyo amezitumia hadithi mbili hapa, hadithi ambazo zinaonyesha kwamba baadhi ya watu wakiomba na wengine wakawa wanaitikia, basi Allah atakubali maombi yao. Hadithi ya kwanza ni hadithi aliyoitaja la ijtami'u mala'un fayad'u ba'dahum wa yu'minu sa'irahum illa ajabahum Allah. Pamoja na kwamba yeye alisema qaumun, imekuja lafzi hiyo pia. Kusanyika watu, hawajapata kukusanyika watu, ikawa baadhi yao wanaomba na wengine wanaitikia amin, isipokuwa Allah atawaitikia maombi yao. Ametaja hadithi hiyo. Hadithi hii ni hadithi dhaif, la yasihu. Hadithi hii hadithi haisihi. Na tatizo lake, tatizo la hadithi hii ni rawi anaitwa Abdullah ibn Hubaira, sababu hadithi hii ameitaja kwa sanadi yake al-Imam At-Tabarani katika mu'jamu yake, akasema hadathana Abdurrahman al-Muqri qala hadathana Ibn Lahi'a qala hadathani Ibn Hubaira an Habib ibn Maslama. Kutokea hapo kwa Mtume alayhi salatu wasallam akataja hadithi hiyo kwamba watu hawajajikusanya, akawa anaomba mmoja wao mpaka mwisho wa hadithi. Huyu Abdullah ibn Hubaira ni mtu thika wallahi alhamdu, lakini hajamdiriki Habib ibn Maslama. Kwa nini? Kwa sababu mwaka aliozaliwa Abdullah ibn Hubaira ni mwaka 41, na mwaka 42 ndio mwaka aliofariki Habib ibn Maslama. Kwa hiyo alifariki ikiwa Ibn Hubaira ana mwaka mmoja. Kwa hiyo hawezi kuwa alimdiriki mtoto wa mwaka mmoja, hawezi kuwa alisikia hadithi kutoka kwake. Kwa hiyo kuna inqitaa fi sanad, na kukatika katika sanad, na inqitaa ni katika sababu za kudhoofika hadithi. Kwa hadithu dhaifu la takumu biha hujja. Na hata kama tungejalia hadithi ingekuwa ni sahihi, bado ingekuwa inaonyesha kwamba yafaa watu kuomba dua kwa pamoja tu, mmoja akaomba na mwingine akaitikia, lakini bado sio nas fi mahali nizaa kwamba je hilo sababu hiyo ni am, lakini je hali ya hata salawat wa ghairiha, na kwa sababu hiyo ni unaweza ukasema kwa sababu alibratu bi umumi lafdhi la bi khususi sabab na mengineyo, tunaweza kujadiliana katika hayo, lakini alhadithu la yasihu kwanza mpaka tuende huko iwe hadithi imesihi na hadithi haikusihi. Ama maneno ya kusema kwamba rijaluhu rijalu sahihi, rijalu rijalu thiqat, huo ni ushahidi wa kuonesha kwamba sanad haina shida kwa upande wa at-tawthiq, wapokezi wanakubalika, lakini kuna inqitaa na inqitaa haiwezi kukubalika, sanad imekatika. Kwa hiyo kusema hadithi kwamba rijali wake ni rijali wa hadithi sahihi au rijali wa sheikhain, hiyo si hukumu ya hadithi, hiyo ni hukumu ya sanad. Ukimsoma al-Imam Ibn Salah, ukimsoma al-Imam Ibn Kathir katika Ikhtisar Ulum al-Hadith utaona akielezea, msome Suyuti katika Tadribu Rawi, msome al-Imam Sakhawi katika Fathul Mughith, wakielezea kwamba inaposemwa hii hadithi sanadi yake ni sahihi, hiyo sio hukumu ya hadithi kwamba hadithi hiyo ni sahihi. Fataamal hadha, barakallahu fik. Kadhalika hadithi yake ya mwisho kwa kumalizia aliyoitaja, ma rafa'a qaumun akuffahum ila Allah ta'ala yas'alunahu shay'an illa kana haqqan 'ala Allah an yad'a fi aydihim alladhi sa'aluhu, kwamba hawajapatapo kunyanyua mikono yao baadhi ya watu kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akawa wanamuomba kitu chochote isipokuwa itakuwa ni haki juu ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwapa wao kile kitu ambacho wamekiomba. Hadithi hii kadhalika ni hadithi dhaif, akhrajahu al-Imam At-Tabarani katika Al-Mu'jam al-Kabir, pamoja na kwamba Al-Haythami amesema wale rijali wake ni rijal as-sahih, lakini al-Imam Al-Haythami anafahamika kwanza katika njia yake katika tashih, ni mutasahil fi dhalik, na wanaosoma ilmu ya hadithi wanajua hilo, kwa sababu wamesema rijaluhu rijalu sahih, lakini Yaqub ibn Mujahid al-Basri ambaye ndio mtu wa kwanza katika sanad, ambaye ni shekhe wake na al-Imam At-Tabarani, huyu si katika rijali wa sahih, bali laysa min al-mashhurin, pia sio katika watu mashhur fi. Na al-Imam Tabarani ametaja hadithi sita kutoka kwa mtu huyu. Kwa hiyo rijali wengine ni thiqat isipokuwa huyu shekhe wake, isipokuwa shekhe al-Imam Tabarani, na hilo hakulitaja al-Haythami, na Sheikh Aweso akachukua kama alivyosema maneno al-Haythami akayaleta, akawasomea Waislamu wale ambao wamekaa mbele yake na wengine hata hawajui kinachozungumzwa ni jambo gani, huyo al-Haythami ni nani, na akizungumza hivyo ana maana gani, wengine hawafahamu, lakini mwenyewe anafanya vile tadlisan, kuwafanyia tadlisi watu. Ukiachilia mbali hilo, ndani ya hadithi hii kuna watu wengine wawili pamoja na kama ni thiqat, kama vile Shaddad bin Abu Talha na mwingine pia anaitwa Sa'id ibn Iyas. Huyu Abu Talha alisema Imam al-Hafidh katika Taqrib, saduqun yukhti, ni mtu saduq lakini anakosea pia, yukhti. Pamoja na kwamba hiyo ni illa, haipelekei kurejeshwa hadithi moja kwa moja, lakini ni miongoni mwa sababu ambazo zinaweza kuchukuliwa kwamba al-khata'u la'allahu minhu. Kadhalika Sa'id ibn Iyas qala anhu al-Hafidh Ibn Hajar thiqatun ikhtalata qabla mautihi bi 3 sinin, ni mtu thika lakini alibadilika hifdhi yake kabla ya kufariki kwake kwa miaka 3. Kwa hiyo hadithi kama unavyoiona ina shida, lakini pia Sheikh wa Imam Tabarani laysa min rijali sahih. Pamoja na hivyo pia hata kama wangekuwa wote ni thiqat, bado hadithi kuwa ina rijali thiqat hiyo sio sababu, kwa sababu hadithi inafahamika inda ahli alhadith, lazima itimize masharti yote. Masharti matatu yanafahamika ambayo ni tamamu, yani adalatu rawi, kadhalika tamamu dhabti na ittisalu sanad. Haya masharti matatu yakikamilika, ikawa pokezi ni waadilifu, sanad imeungana, lakini pia ikawa ile dini yao iko sawa na hifadhi yao ni nzuri, hiyo ni hukumu ya mwanzo katika hadithi. Tunaambiwa hapa hadha alhadithu isnaduhu sahihun, hadithi hii sanadi yake ni sahihi. Hadha alhukmu almabda'i, hiyo ni hukumu ya mwanzo. Ama hukumu ya mwisho itatimia baada ya kukagua mambo mawili mengine ambayo ni intifa'u alillati wa shudhudh, Kukosekana, pasiwepo na kasoro ambayo inajeruhi katika hadithi na hadithi isiwe shadhi. Kwa hiyo kuambiwa kwamba hii hadithi rijaluhu rijalu sahihain, rijaluhu rijalu thiqat, huo si ushahidi wa kwamba hadithi hiyo inafanywa kuwa ni hujja, wala hiyo si hadithi sahihi. Kwa hiyo asiwatatize Waislamu wasiojua wakaona kwamba kumbe hadithi yenyewe hiyo imepokelewa na wale wapokezi wa Imam Bukhari na Muslim. Mtu akisikia hivyo aona basi itakuwa hadithi sahihi. Hii si sawa, na huo ni upotoshaji na hauendani na yeye kuzungumza maneno kama haya, kwa sababu mimi nina yakini kwamba atakuwa anajua anachokisema kwamba hiyo si hukumu ya hadithi sahihi, lakini anafanya vile talbisa. Na kama atakuwa ajui, basi ni wajibu juu yake kujifunza jambo hilo, na kama itakuwa anajua na hilo ndio lenye nguvu zaidi na amefanya vile, basi amche Allah Subhanahu wa Ta'ala, sababu atakuja kuulizwa siku ya Kiyama. Usiwaletee Waislamu jambo ambalo haliko sawa, kisa tu unajua kwamba wewe ndio unalitaka liwe hivyo, na wewe aliyakuwa una yakini kwamba jambo haliko hivyo, ikawa watu wanaamini kwamba hadithi iko sawa hiyo kwa sababu yale maneno yako uliyosema, na hali ya kuwa al-amru bi khilafi dhalik. Umuman, kwa kumalizia maneno yetu ni kwamba maneno haya yatamfikia Sheikh ama wengineo ambao wanaweza kujibu wajibu haya tuliyoyasema, wayatetee kwa hujja na kuzingatia misingi ya elimu ya hadithi, kadhalika misingi yale ambayo tumeyatanguliza ya maneno ya salafu saleh wakiwa wanalipinga jambo hilo. Kwa hiyo jambo la kunyanyua sauti kwa pamoja wakati wa kuomba dua, ikawa imamu anaomba na maamuma wanaitikia, au jambo la kufanya dhikri kwa pamoja maamuma pamoja na imamu wao, jambo hili hajalifanya Mtume alayhi salatu wassalam, na sababu ya kulifanya ilikuwepo na hapakuwa na kitu cha kumzuia na hakulifanya. Na sisi hatuwezi kuwa wacha Mungu tukamshinda Mtume alayhi salatu wassalam. Unatakikana wewe ufupilizike, qif haithu waqafa alqaum, simama pale ambako walisimama hao, kama anavyotuambia Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa hiyo kufikia hapa tutakuwa tumeeleza kwa uchache na kwa haraka yale ambayo yamesemwa. Walkamalu lillah subhanahu wa ta'ala.